Moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako. Wewe ulimleta Yesu Kristo ili sisi tuweze kumfuata. Yeye aliacha nyayo zake kama kielelezo ili sisi tuweze kuzifuata hizo nyayo. Tusaidie basi tuweze kuisikia sauti yake, tuweze kuijua sauti yake, na tuweze kuitofautisha sauti yake na sauti zingine, ili tuweze kumfuata yeye na akatufikishe kwa Baba katika hali ya usalama na hali kamilifu, kwa sababu yeye ndiyo aliyethibitishwa na mbingu kwamba ndiye anayeweza kutuongoza na kutufikisha kwa Baba. Saa imefika, Mungu wetu, ninaomba unipe neema na nguvu ya kuunena ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo katika nguvu nyingi na katika neema ya kutosha. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Sasa mtakumbuka wiki chache zilizopita tulikuwa tumejifunza hapa somo lililobebwa na kichwa chenye maneno yanayosema mambo muhimu ya kutusaidia katika kumfuata Yesu. Mambo muhimu ya kutusaidia katika kumfuata Yesu. Naomba simu ile pale. Ben, naomba simu ile pale. Mambo muhimu ya kutusaidia katika kumfuata Yesu. Na maandiko ambayo tulikuwa tumeyasimamia yalikuwa yanatoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 6. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema namna hii. Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana, neno la msingi sana hilo, waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulieleza mambo mengi, tukasema ya kwamba lengo mojawapo lililomfanya Yesu aje ulimwenguni ni kutengeneza wafuasi, ni kutengeneza watu watakaoweza kumfuata ili yeye awafikishe kwa Baba, kwa sababu hakuna mtu aliyeaminiwa na mbingu katika kuwaongoza watu kwenda kwa Baba isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe. Ndiyo maana sehemu nyingi Yesu anasema siye Musa aliyewapa chakula isipokuwa Baba yangu wa mbinguni. Anataka kuwaonyesha tu kwamba Musa si kitu. Sehemu nyingine anasema watu walifuata kuangalia hekima ya Suleiman, lakini hapa yuko mtu mkuu kuliko Suleiman. Anaonyesha kwamba yeye ndiyo mwenye kila kitu. Sehemu nyingine anasema Ibrahimu kabla hajakuwako mimi nilikuwako. Maana watu waliweka tumaini sana kwa Ibrahim, walimfuata sana.
Sasa anabadilisha mwelekeo ili wamfuate yeye. Watu walimwamini sana Daudi, sio vibaya, lakini Yesu akawaambia, baba yenu Daudi alitamani kuiona siku yangu mimi, na kama mnamuita Daudi baba, mbona Daudi yeye ananiita mimi Bwana? Anasema Bwana akamwambia Bwana wangu, uketi mkono wako wa kuume mpaka adui zako watakapowekwa chini ya miguu yako. Sasa kama Daudi ni Bwana, ananiitaje mimi Yesu tena ni Bwana? Anamuitaje Yesu tena ni Bwana? Anataka kuwaonyesha tu kwamba mtu wa kumfuata ni yeye na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tukaangalia pointi ya kwanza, tukasema ili uweze kumfuata Yesu lazima uweze kuisikia sauti yake, kuisikia. Kama unavyoona kuna tatizo la uziwi katika mwili, pia kuna tatizo la uziwi katika roho. Kuna watu hawasikii rohoni sauti ya Yesu kwa sababu ni viziwi. Lakini kuna watu hawasikii rohoni sauti ya Yesu kwa sababu wamekosa usikivu. Hawana utulivu unaweza kuwafanya wamsikie Yesu anapoongea. Na tulisema ya kwamba sauti ndiyo inabeba maelekezo. Ukiona mtu yuko kanisani na habadiliki, ujue amekuwa akilisikia neno la Mungu, lakini hasikii sauti ya Mungu kwenye lile neno. Kwa sababu kinachokubadilisha sio neno, kinachokubadilisha ni sauti ya Mungu iliyo ndani ya hiyo neno. Kwa hiyo kama utakuwa unasikiliza tu maneno haya yanayohubiriwa alafu husikii sauti ya Mungu, huwezi kumfuata Yesu. Maana yake huwezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikwambia mahubiri yanapohubiriwa kuna sauti kama tano hivi. Sauti ya mhubiri mwenyewe inaweza ikawa sio mbaya, ya kukujenga, kukuonya, lakini ni ya kwake. Lakini inaweza ikawa sauti ya mhubiri huyo, lakini ni mbaya, inayokupotosha. Lakini unaweza kukawa na sauti ya shetani kwenye neno la Mungu. Lakini kunaweza kukawa na sauti ya wasikilizaji katika neno la Mungu. Kunaweza kukawa na sauti ya dhehebu kwenye neno la Mungu. Na kunaweza kukawa na sauti ya Mungu kwenye neno la Mungu. Wewe na mimi tunapohubiriwa na mtu yoyote yule, tunatafuta kusikia sauti ya nani? Ukisikia sauti ya mchungaji wako kuliko sauti ya Mungu kwenye neno la Mungu, umepigwa. Ukisikia sauti ya dhehebu lako kwenye neno la Mungu kuliko sauti ya Mungu, umepigwa. Ukisikia sauti ya shetani kwenye neno la Mungu kuliko sauti ya Mungu, umepigwa. Unachotakiwa kuisikia sauti ya Mungu. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, wakishaisikia wanafanya nao wananifuata. Hujaisikia sauti ya Yesu Kristo, hujamfuata Yesu Kristo. Lakini ni mshirika wa Potters. Ni mwaminifu kabisa kuja kanisani, lakini swala la kumfuata Yesu kwako halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nakukumbusha tu, kama unaona uelewelewi vizuri kwenye hizo pointi, ingia kwenye YouTube. Somo letu liko kule, fuatilia. Leo naenda na pointi mbili. Namaliza somo langu. Ili uweze kumfuata Yesu, jambo la pili ni lazima uwe na uwezo wa kuijua sauti ya Yesu au sauti ya Mungu katika neno lake. Anasema kondoo wangu waijua sauti yangu. Mstari wa 4 anasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Nenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 pale mstari wa kwanza kuendelea, utamkuta Mungu anamuita. Samueli wa kwanza sura ya 3 Anamuita Samuel, Samuel. Kumbuka Samuel alikuwa ni mtoto wa madhabahuni, aliwekwa na mama yake madhabahuni kwa ajili ya utumishi. Alipokuwa amelala usiku, Mungu akawa anamuita Samuel, Samuel. Samuel alisikia sauti lakini hakuijua sauti. Matokeo yake akaenda kwa kuhani Eli, akamwambia, baba, umeniita? Akakwani akamwambia, mimi sijakuita. Akamwambia, rudi kalale mwanangu. Akaenda kulala, akasikia mara ya pili, Samuel, Samuel. Amesikia sauti lakini hakuijua sauti kwamba ni ya Mungu. Akaenda kwa mtu ambaye siye. Sijui kama unaona umuhimu wa kuijua sauti ya Mungu. Akaitwa tena mpaka Samuel alipokuja kushtuka akajua kwamba huyu atakuwa Mungu anamsemesha. Akamwambia, ukisikia tena sauti sema, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Na kweli ilipoita tena kwa mara nyingine, Samuel akasema, nena Bwana, na mtumishi wako anasikia. Ndipo Mungu akaanza kufunguka, akaanza kufunguka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliuona usikivu wa Samuel, ndipo alipoanza kuzungumza naye. Kama asingekuwa na usikivu na kujua na kuijua sauti ya Mungu, asingeweza kuzungumza naye. Na alipozungumza naye, Samuel akaweza kufuata maelekezo ya Mungu kwa sababu alimsikia na aliijua kwamba hii sio sauti ya mchungaji wangu, hii ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo hakuwa na tashwishi, akafuata bila uoga, akafuata bila vitisho, bila kitu kingine chochote. Ukishaijua sauti ya Mungu, utekelezaji wake unakuwa rahisi sana kwako kupita vinginevyo. Sasa ukiijua sauti, maana yake umemjua anayeongea, na ukimjua anayeongea ni rahisi sana kumfuata. Nikawaambia wiki iliyopita kwamba ili niijue sauti ya mke wangu hainilazimu niende nikajifunze sauti za wanawake wengine ili ndio niweze kuijua sauti ya mke wangu au niweze kuitofautisha. Kitu nilichofanya ni kutumia muda wa kutosha na mke wangu, kiasi kwamba mwanamke mwingine yoyote akiongea huko, hata kama simuoni, nasema huyo siye mke wangu. Kwa sababu gani? Naijua sauti ya mke wangu. Kwa hiyo huhitaji kujifunza mambo ya wachawi, huhitaji kujifunza mambo ya giza ili uweze kutofautisha na kuijua sauti ya Mungu. Unachohitaji ni kukaa na Mungu na kuijua sauti yake, ili zitakapokuja zingine, tutaona kwenye pointi ya tatu, utakuwa na uwezo wa kutofautisha. Kwa hiyo unaweza ukaijua, ukaisikia sauti, lakini usiwe na uwezo wa kuijua kwamba hii ni sauti ya mtu fulani au hii ni sauti ya Mungu. Watu wengi leo hii tunasikia sauti ya Yesu, lakini hatuijui kama hii ndiyo ya Yesu. Kwa maana hiyo tumeshindwa kumfuata. Nimekusomea mstari wa 4 kwenye text tuliyosoma, anasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Kama huijui sauti yake, sio rahisi kumfuata. Hata kama unanena kwa lugha, hata kama unafanya nini, sio rahisi kumfuata Yesu. Sio rahisi kuwa mfuasi wa Yesu. Kujua sauti kunawapa watu uwezo na ujasiri wa kumfuata Yesu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yohana sura ile ya 6, sura ya 6, angalia ule mstari wa 66 mpaka ule wa 68. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 66 mpaka ule wa 68. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Maneno ya msingi sana.
Kwa ajili ya hayo, hayo yapi? Yako kule juu. Yesu aliwaambia, mimi sijui ni mwili wangu ni kinywaji kweli, ni chakula kweli, na damu yangu ni kinywaji kweli. Wakasema huyu Bwana anawezaje kutupa sisi mwili wake tule, damu yake tunywe? Wakaona hayo mafundisho ni magumu. Yesu akawauliza, je, neno hili linawakwaza? Linawakwaza neno hili? Sasa mstari wa 66 ndio anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliomwacha Yesu Kristo wasiandamane naye walifanya hivyo kwa sababu walifikiri ile sauti walioisikia ni sauti ya mwana wa seremala. Walisikia sauti lakini hawakuijua kwamba hii ni sauti ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakasema huyu si ni mwana wa seremala, huyu anawezaje kutupa mwili wake tu ule? Anawezaje kutupa damu yake tu? Huyu si mwana kazaliwa tu hapo tunamuona hapa. Kwa hiyo walisikia sauti lakini hawakupambanua, hawakujua kwamba ile sauti ni ya mwana wa Mungu aliye hai. Matokeo yake wakashindwa kumfuata. Hii ni pointi muhimu sana. Mchungaji yoyote au mhubiri yoyote wa neno la Mungu anapohubiri, ni jukumu lako kupambanua. Usipoielewa kile kinachohubiriwa kwamba hiyo ni sauti ya Mungu, hata neno lingekuja kwa upako wa namna gani, huwezi kufuata, huwezi kutekeleza maagizo yale, kwa sababu hujajua kwamba ile sauti ni sauti ya Mungu. Nitakuonyesha huko mbele nikipata nafasi. Daniel alifika mahali anatubu, anasema Baba, tusamehe, hatukusikiliza sauti ya manabii wako. Tulifikiri kwamba ni sauti zao, lakini kumbe ilikuwa sauti yako, tukakejeli, tukaacha. Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Waliomfuata Yesu ni wale waliotambua sauti ya Yesu kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu akawauliza, na ninyi mnataka kuniacha muondoke zenu? Mnataka kuondoka? Petro kwa sababu ameisikia sauti alafu akaijua kwamba ile ni sauti ya mwana wa Mungu. Nakumbuka Mungu alishamthibitisha akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Usipoitambua sauti yake huwezi kumsikia, maanake huwezi kumfuata. Petro akamwambia, twende kwa nani Bwana? Na kwako ndio kuna maneno ya uzima. Maneno ya uzima hayako kwa mchungaji wako. Maneno ya uzima hayako kwa mtume yoyote, wala hayako kwa nabii yoyote. Sisi tunayanena maneno ya uzima wa Kristo Yesu Kristo. Kwa hiyo wa kumfuata ni Yesu Kristo, wa kuelewa sauti yake ni Yesu Kristo. Petro anasema hapana, sisi tutakufuata wewe, maana tumejua kwamba hii ni sauti ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sauti, ndugu zangu, ndiyo inayomtambulisha mtu. Ndiyo inayomtambulisha mtu. Anaongea kusema, yule ni Gerard, huyo ni Gerard. Huyo si huyo, huyo ni Mzee Denyeka. Sauti ndiyo inayomtambulisha mtu. Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya 27 mstari wa 22, Yakobo alipokwenda kwa baba yake akijifanya kwamba yeye ni Esau. Esau mwili wake una manyoya manyoya namna hii. Kwa hiyo Yakobo akajivika manyoya sijui ya mbuzi sijui ya kondoo hivyo, akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, mimi ni Esau, nimekuja nibariki. Baba akampapasa mikononi. Akasema, sauti ni ya Yakobo, lakini huu mwili ni wa Esau. Baba alimtambua kwamba huyu sio Esau kwa sababu ya nini? Ya sauti. Unaweza ukafeki vitu vingine vyote, lakini sio sauti.
Ndio maana nakwambia tena, neno linapohubiriwa, tafuta sauti, kuijua sauti, ondoka na sauti ya Mungu. Unaweza ukaona ukasema neno ni la mchungaji, lakini sauti ni ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini bado baba sijui ilikuwaje, lakini akaendelea kumbariki. Lakini nachotaka nikuonyeshe ni kwamba alitambua sauti. Sauti ndiyo inamtambulisha mtu. Unaweza ukaiga maneno lakini sio sauti. Ndio maana shetani anaiga maneno ya Mungu lakini hawezi kuiga sauti ya Mungu. Ndio maana anasema kondoo wangu waisikia na wanaijua sauti. Ili shetani akupate, anaiga maneno ya Mungu lakini hawezi kuiga sauti ya Mungu. Kwa hiyo wewe uking'ang'ana na maneno usiijue sauti, atakupata, kwa sababu ni mtaalamu wa kuiga maneno. Ni mtaalamu wa kuiga maneno. Aliamua kuweka sauti yake shetani kwenye maneno ya Mungu, alafu akayapeleka kwa Eva. Maneno yalikuwa ni ya Mungu, lakini sauti ilikuwa ni ya shetani, na alifanikiwa kwa sababu Eva hakuzingatia sauti iliyobebwa na yale maneno kwamba ni ya nani. Ndio maana nasema tena, neno linapohubiriwa, wale wanaojua sauti ya Yesu wataisikia na kumfuata. Wasiojua sauti ya Yesu hawataondoka na kitu, kwani watadhani kuwa ni sauti ya mhubiri. Wakati mwingine ni kweli, lakini sio mara zote. Kwa hiyo unatakiwa ukiroho wa hali ya juu kupambanua kwamba hii ni sauti ya nani. Unapohubiriwa unaisikia sauti ya nani. Ndio maana kama kuna vitu huwa naomba kabla sijaja hapa, namwambia Mungu, sauti yangu isisikike moyoni na masikioni kwa mtu awaye yoyote, maana haitamsaidia. Mtu aisikie sauti yako, atoke akisema leo nimemsikia Mungu akisema na mimi, Bwana nihurumie, Bwana nisamehe, Bwana nibadilishe. Hapo umeisikia sauti ya Mungu aliye hai, unatafuta mwongozo. Watu wengi tupo makanisani lakini hatumfuati Yesu kwa kuwa hatuijui sauti yake. Neno linahubiriwa, tunasikia neno lakini tunaikosa sauti ya Yesu. Mwangalie hata kwa mfano mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anaweza akawa anazungumza hapa, watu wanamfahamu rais wao, watasema tumemsikiliza mkuu wa mkoa. Maneno ni ya mkuu wa mkoa, lakini sauti ni ya rais. Sauti ni ya rais. Maana yake yale maneno yamebeba sauti ya rais katika kutoa maelekezo. Lakini kuna mahali mkuu wa mkoa anaweza akaongea, wanasema hapa hakuna sauti ya rais. Kwa sababu gani? Tunaijua sauti ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anasema ibada ni saa 3 kamili. Watu wanaisikiliza, wanasikiliza maneno lakini hawapati sauti ya mchungaji kwenye yale maneno. Nakuja saa 5, nakuja saa ngapi? Kwa nini? Kasikiliza maneno, hajasikiliza sauti ya mchungaji. Hawezi kufuata. Lakini aliyesikiliza maneno akapata sauti ya mchungaji, anapata na maelekezo kwamba ibada ni saa 3, saa 3 kasoro yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni wakina mama wangapi tangu waanze kuhudhuria kanisa washasikia neno likisema kwamba watiini waume zenu? Na ni wangapi mpaka leo ni wakaidi? Wakaidi. Shida ni nini? Wamesikia yale maneno tangu utoto wao yakihubiriwa kanisani, lakini hawajapata sauti ya Yesu kwenye yale maneno. Matokeo yake hawawezi wakafuata, hawawezi kuwa watii. Wanakuwa wahuni wahuni tu, waovu waovu, wakina mama wa Kiswahili wa mtaani taani tu. Ni wababa wangapi wamesikia tangu utoto wao neno likisema wapendeni wake zenu, lakini badala ya kuwapenda wake zao wanawapenda Wanaoacha kupenda wake zao wenyewe. Wamesikia neno lakini hawajasikia sauti ya Yesu Kristo kwenye lile neno kwa habari ya ndoa zao. Tuko sawa sawa wanangu? Kama tungekuwa tunaisikia sauti, mimi nakwambia ndoa ingekuwa ni paradiso. Ingekuwa ni mahali paradiso. Simtii mume wangu kwa sababu yeye ni mkamilifu. Ninamtii kwa sababu nimesikia sauti ya Yesu ikinitaka nifanye hivi. Simpendi mke wangu kwa sababu sijui ananitii. Nampenda mke wangu kwa sababu nimesikia sauti ya anayenitawala kwamba nifanye hivyo katika mazingira yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo umuhimu wa neno au wa maneno uko kwenye sauti. Neno limebeba sauti ya nani? Neno limebeba sauti ya nani? Ndio maana kwenye Yoshua sura ya 24 mstari wa 24, watu wale wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Manake Yoshua aliwapa changamoto kwamba chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Sasa wanatoa majawabu, wanasema Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia na sauti yake, sio maneno, na sauti yake ndiyo tutakayoitii. Maana yake huwezi ukaitii sauti usiyoijua. Kwa hiyo wanachosema hapa ni kwamba tutahakikisha tunaijua sauti ya Mungu tofauti na sauti ya bahari na miungu ya baba zetu wengine. Kwa hiyo tutakapoijua hiyo sauti tutaitii. Huwezi kuitii sauti ambayo huijui, haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana tuko kwenye kanisa lakini hatuna utii. Kwa sababu gani? Hatuijui sauti. Tunaisikia lakini hatuijui kwamba ndio sauti. Kwa sababu hatuijui tunakosa maelekezo, na kwa sababu tumekosa maelekezo tunakosa utii. Tunakuwa Wakristo ambao hatuna nidhamu mbele za Mungu. Tunashindwa kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Tunabaki kuwa wafuasi wa dhehebu, tunabaki kuwa wafuasi wa mtu fulani, tunabaki kuwa wafuasi hivyo, lakini sio wa Yesu. Tuko hapa kumtengenezea Yesu wafuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Point ya pili, ya tatu, ili uweze kumfuata Yesu lazima uwe na uwezo wa kutofautisha sauti. Uwe na uwezo wa kutofautisha sauti. Ya kwanza tulisema uwezo wa kusikia sauti. Ya pili tukasema uwezo wa kuijua sauti. Ya tatu ni uwezo wa kutofautisha sauti. Anasema ule mstari wa 5, mgeni hawatamfuata, badala yake watamkimbia. Kwa nini wamkimbie? Kwa sababu wameweza kutofautisha sauti. Wameweza kutofautisha sauti. Kama kondoo hana uwezo wa kutofautisha sauti, ni ngumu sana kumfuata Yesu. Ni ngumu sana kumfuata Yesu. Kama nilivyokuambia, kwa muda tuliokaa humu ndani humu, huhitaji kwenda kujifunza sauti za watu wengine ndio uweze kutofautisha na sauti ya jirani. Hakuna. Akizungumza tu unajua, hata kama hujamsema huyu ni jirani. Kwa hiyo hatuhitaji kwenda kujifunza mambo ya giza, mambo ya kishetani ili tuweze kutofautisha sauti ya Yesu na ya shetani. Hakuna. Tunachotakiwa ni kukaa na Yesu zaidi. Ikija sauti ngeni, tuna uwezo wa kutofautisha, tunasema hii sio yenyewe, sio yenyewe. Kwa hiyo mtu asiletee mafundisho ya kishetani, sihitaji. Sihitaji kwamba sijui nilikwenda Kuzimu, nilifufuka, mimi sihitaji hiyo, sihitaji. Ninachohitaji ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo. Ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo. Kwamba ulifufuka hakuna shida, kwamba ulikwenda kuzimu hakuna shida, kwamba sijui ulitokewa na malaika sijui, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Lakini hiyo hainifanyi ndio niweze kutofautisha na sauti ya Yesu. Ninachohitaji ni kujua zaidi sauti ya Yesu Kristo kuliko sauti ya kufufuka kwako, sauti ya wewe sijui kwenda kwako sijui kuzimu na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kuna Wakristo wakishasikia hivyo kwamba mimi nilifufuka kutoka kuzimu nikakutana na Yesu Kristo, basi ndio wanapapalika. Anambia wewe hujitambui, hujitambui. Tafuta kumjua Yesu Kristo, achana na habari ya mizimu, sijui achana na hiyo, achana. Wewe mjue Yesu, mjue Yesu, mjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watoto wangu nawaambia hapa ni ushuhuda wa Yesu Kristo, full stop. Yaani hatuongezi kitu wala hatupunguzi kitu. Ni ushuhuda wa Yesu Kristo, full stop. Sasa kama kondoo hana uwezo wa kutofautisha sauti, ni ngumu sana kumfuata Yesu. Ni ngumu sana kumfuata Yesu. Kwa sababu kuna watu Biblia inasema wamemtangulia Yesu. Wamemtangulia Yesu. Na hao pia target yao ni kutaka kondoo wale wale wa Yesu. Yesu anasemaje pale? Anasemaje ule mstari wa kwanza? Anasema sura ile ya ngapi? Ya tumesoma sura ngapi? Ya 10 eh? Ya 10 Yohana. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita hivyo. Kwa hiyo kuna watu waliomtangulia Yesu. Biblia inasema kwamba hao ni wezi na wanyang'anyi, waharibifu. Walienda mbele ya Yesu na hawajapitia mlangoni, wamepitia dirishani. Maana yake nini? Maana yake wameweza kuwa na access na kondoo. Wameingia dirishani wakawafikia kondoo, wakawafikia kondoo, wakawafikia kondoo. Yesu anawaita hao watu ni wevi na wanyang'anyi, na anawazungumzia manabii wa uongo, anawazungumzia walimu wa uongo. Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi na mnyang'anyi. Maana yake kuna watu wamefanikiwa kuingia katika zizi la kondoo na wamefanikiwa kuwafikia kondoo. Hawajapitia mlangoni. Maana yake wamejipenyeza kwa siri dirishani. Wamepenyeza sauti zao kupitia neno la Mungu ili kuwafanya kondoo wafuate wao, maana wanajua chakula cha kondoo ni neno la Mungu. Wakitumia vitu nje ya neno la Mungu hawawezi kuwapata. Kwa hiyo wameingiza sauti zao katika neno la Mungu ili kuwapata hao kondoo. Neno la Mungu wanalolisema ni neno la Mungu, lakini halina sauti ya Mungu. Ni neno la Mungu, lakini limebeba sauti zao. Ili kondoo aweze kumfuata Yesu, lazima ajue kutofautisha. Kutofautisha sio maneno, kutofautisha sauti. Kwa sababu manabii wa uongo hawaji nje ya Biblia, wanakuja na neno lile lile. Kama vile shetani alivyomwendea Yesu, alibeba neno akamwambia, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa mkate. Yesu akasikiliza maneno ni ya Mungu, lakini sauti sio ya Mungu. Akamwambia a. Aliweza kutofautisha sauti. Maneno yanatumika ya Mungu, lakini sauti inaweza kuwa ya shetani, inaweza kuwa ya dhehebu lako, inaweza kuwa ya mchungaji wako, inaweza kuwa ya wasikilizaji. Sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Baba anapapasa na anasema a. Sauti ni ya Yakobo, Lakini mwili ni wa Esau. Leo lazima kondoo tujue kutofautisha sauti. Tukiwasikiliza namna hii watu ambao ni wageni, Biblia inasema kwamba kondoo wanapojua kutofautisha sauti hawawezi kumfuata mgeni. Mgeni watamkimbia, watamkimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaijua sauti ya Yesu Kristo, sauti ya Yesu Kristo. Na leo hii watoto wangu, sauti za wageni ziko nyingi sana. Lazima tuwe na uwezo wa kutofautisha sauti za wageni na sauti ya Yesu Kristo. Sauti za wageni zinakejeli neno la Mungu, linasema kwamba hili neno ni mawazo ya watu tu, hili neno halina chochote. Ujue hiyo ni sauti ya mgeni, lakini sauti ya Yesu Kristo inasema neno la Mungu li hai, tena lina uwezo wa kugawanya mafuta na viungo, nafsi na roho. Ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sauti ya Mungu ikija kupitia neno lake, inataka kushughulikia mawazo ya moyo wako, inataka kushughulikia nia ya moyo wako, kwa sababu sauti ya Yesu Kristo inafahamu mawazo ya moyo wako na nia ya moyo wako. Lakini sauti za wageni, haifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sauti za wageni zitakwambia njoo tukuogeshe kwenye beseni ili tukutoe mkosi. Sauti ya Yesu Kristo inasema damu ya Yesu Kristo imetosha kunisafisha na kuniondolea mkosi wa kila aina. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya wageni itakwambia upate vitu fulani fulani, lakini sauti ya Yesu Kristo inakwambia Yesu alishamaliza pale Calvary. Huhitaji kujifunga kitu kingine, huhitaji kukanyaga vitu vya ajabu ajabu, huhitaji kulishwa vitu vya ajabu ajabu. Neema ya Bwana iko pale msalabani. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Lazima tufike mahali tujue kutofautisha sauti ya Yesu Kristo na sauti ya wageni. Na hivi sasa sauti za wageni ziko nyingi, lakini tujenge uwezo, watoto wangu, wa kuijua sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kutofautisha na sauti za wageni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatokea mtu anaambia, oh, huyo mume ulio naye umeishi na mume wako miaka 20. Anakwambia madhabahu imesema huyo sio mume wa ndoto zako. Madhabahu imesema alafu yeye ndio anakuchukua ukakae naye. Jua mwanangu, hiyo ni sauti ya mgeni, kimbia, kimbia. Maneno yanaweza yakawa ni ya Mungu. Manake unasema hata Suleiman alikuwa sijui na wanawake wangapi, hata Daudi. Maneno ni ya Mungu, lakini sauti ni ya mgeni. Oh, tuzikimbie sauti za wageni. Tuna sauti moja tu ya kuisikia na kutafuta kuijua, na hiyo ni sauti ya Yesu Kristo. Anasema uzinzi ni dhambi, itabaki kuwa dhambi. Hiyo ndiyo sauti tutakayoifuata. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa sababu ya tamaa zao wakasema, oh, ni halali mtu kumwacha mke, kumpa talaka. Wakamfuata Yesu na matamaa yao, wakamuuliza, tuambie, ni halali kwa kila namna mtu kumwacha mke kama sijui ameshikwa na zinaa? Yesu akawaambia, kwani hamkusoma tangu mwanzo iliandikwaje? Iliandikwaje? Mke mmoja na mume mmoja tangu mwanzo, lakini kwa sababu ya uovu wenu na ugumu wa mioyo yenu, ndio hizo ni sauti za wageni, lakini sauti originali ya Mungu wetu, oh, ni mke mmoja na mume mmoja. Glory be to God. Na ndio maana Mungu ametupa tunda la uvumilivu la kumvumilia mke wangu, tunda la uvumilivu katika Roho Mtakatifu la kumvumilia mume wako. Mungu ameweka hilo makusudi kwa sababu anajua. Lakini sauti za wageni zinasemaje? Zinasema ndoa, huwezi kuishi ndoa kwa kuvumilia. Ukiona wewe kwenye ndoa unavumilia, hiyo sio ndoa. Come on, hiyo ni sauti ya nani? Ya mgeni. Kama Mungu angeona hakuna haja ya uvumilivu, asingeweka tunda la uvumilivu kwa Roho Mtakatifu. Maana ndoa ni kuvumiliana. Hata hapa tulipo mahusiano hapa ni kuvumiliana tu. Ni kuvumiliana. Hauna tunda la uvumilivu, utachomoka hapo useme mimi basi. Yaani wewe ujue umefeli mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa uvumilivu uweze kwenda mbali na mchungaji wako. Ni kukupa uvumilivu uende kwenda mbali na rafiki yako. Ni kukupa uvumilivu uweze kwenda mbali na jirani yako kwenye kikundi chenu. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, Mungu atupe uwezo. Ningekuwa mimi ndio wewe, moyoni mwangu ningemwambia Bwana, nipe neema nijue kutofautisha sauti yako na sauti za wageni. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salama ya kondoo, ndugu zangu, ni uwezo wao wa kutofautisha sauti na sio maneno. Maneno yanatumiwa na kila mtu, lakini cha muhimu ni kujua yamebeba sauti ya nani, sauti ya nani. Kwa sababu ya kushindwa kutofautisha sauti, wengi wamewafuata wevi, wamewafuata wanyang'anyi, wakidhani kwamba wanamfuata Yesu Kristo. Sauti ya mgeni hawaifuati, wanaikimbia kwa sababu wanamkimbia mgeni kwa sababu wana uwezo wa kutofautisha sauti. Angalia, nikupe mifano michache kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21 mpaka wa 23 kule. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema hivi: basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, ni sauti ya si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likazidi na kuenea. Glory be to God. Glory be to God. Biblia inasema Herode alikaa akaanza kutoa hotuba. Watu waliokuwa wanamsikiliza walishindwa kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya Herode. Matokeo yake wakasema hiyo sio sauti ya mwanadamu kabisa, hiyo ni sauti ya Mungu aliye hai, ni sauti ya Mungu. Unawezaje kuchukua utukufu wa Mungu ukampa mwanadamu? Mungu alikasirika. Biblia inasema Herode akaliwa na chango pale pale, chango pale pale, kwa sababu hali yake yeye ya kufanywa kama Mungu ilikuwa inazuia neno la Bwana lisiendelee. Biblia inasema neno la Bwana likaenea zaidi baada ya Herode kupigwa, baada ya Herode kupigwa. Ndio maana nataka niwaambie watoto wangu, usije ukaisikia sauti ya mtume wako ukafikiri kwamba hiyo ni sauti ya Mungu. Usije ukafikiria ukasikiliza sauti ya mchungaji wako ukasema hapa ndio tumemaliza. Hapana, mchungaji wako yuko kwa niaba ya Mungu, anatakiwa akusikizishe wewe sauti ya Mungu. Hana nafasi yoyote kwenye sauti ya Mungu aliye hai. Ndio maana ukisikia namna unamwambia Baba, nakushukuru, nimeisikia sauti yako kupitia kinywa cha mchungaji wangu, nimeisikia sauti yako kupitia kinywa cha mtume, nimeisikia sauti yako kupitia kinywa cha nabii. Hivyo lakini ukishafika mahali unaanza kumuona huyo nabii ni kama Mungu, subiri kitakachokuja. Biblia inasema akapigwa, alafu neno la Mungu likaendelea zaidi, kwa sababu tunaposhindwa kuisikia sauti ya Mungu tunafanya neno la Mungu lisiendelee zaidi, lisienee, lisienee. Tunaweka road block hiyo. Mungu akaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waangalie kwenye Matendo sura ya 5, Anania na Safira. Hii story huwa naipenda sana. Yaani wako kama hapa tulivyo hapa. Tukasema jamani, tunatoa changizo la mkutano, Bwana Gerard akasema nitatoa kiwanja. Kiwanja kile kiuzwe. Kikiuzwa thamani ya pesa nitaileta kanisani. Yaani unajua ukishasema hivyo kwenye madhabahu, Mungu tayari kachukua. Hata kama mweka hazina hajaandika, Mungu tayari alisharekodi. Mimi nawaambia mjifunze. Mungu alisha, yaani usiseme kwa kuwafurahisha watu. Ukisema Mungu amechukua. Walivyokwenda wakauza, dili ikakubali, wakaona pesa ni nyingi sana. Maana yake kwanza waliisikia sauti ya Mungu iliyowasukuma kumtolea Bwana kiwanja. Lakini walipokwisha kuuza, ikaja sauti ya Ibilisi kwamba msipeleke pesa yote, pelekeni kidogo. Walivyo mega ile tu, Petro hakuona mchungaji wao, alikuwa mbali, lakini Roho Mtakatifu aliona. Petro anawauliza, kwa nini mnamwambia uongo Roho Mtakatifu? Hawakuwa wanamdanganya Roho Mtakatifu. Huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu kwa Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua yote. Utamdanganya mchungaji wako kwa sababu yeye hajui yote. Lakini Roho Mtakatifu unamwambia uongo tu, lakini huwezi kumdanganya. Kwa sababu pale unapomwambia uongo tayari kashajua kwamba unasema uongo. Kwa hiyo namwambia, kwa nini mnamwambia Roho Mtakatifu uongo? Kwani kiwanja kilikuwa cha kwenu? Aliyewalazimisha mseme ile ni nani? Si mlisikia sauti ya Mungu? Kwa nini mnapingana na sauti ya Mungu? Shetani ni mjanja sana. Lazima tuweze kujua kutofautisha sauti. Inapofika kwenye masuala ya utoaji, ziko sauti nyingi sana. Kamuulize Ibrahim. Ziko sauti nyingi sana. Nyingine anakuambia kwanza wewe ndio unatoa sana bwana. Ndio namuulizaga jirani, unajilinganisha na nani? Yaani unaposema wewe unatoa sana, unajilinganisha na nani? Tukikuwekea watu kujilinganisha nao utajiona wewe unatoa sana. Au kwa vigezo Mungu anavyotaka utajiona wewe, utalia, utamwambia Bwana ondoka kwangu, sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo kuna sauti nyingi nyingi. Watoto wangu, tujue kutofautisha sauti when it comes to do the will of God. Unapotaka kutenda mapenzi ya Mungu, ziko sauti nyingi nyingi. Hawa mabwana wakapigwa kifo. Na leo hii unaweza usipate kifo cha kimwili, lakini unakufa kifo cha rohoni. Kwa sababu nawaambiaga watu, uongo mdogo mdogo tu, mdogo mdogo, mwisho unakomaa, unakuwa Concord. Utamdanganya mpaka mchungaji wako. Ukimdanganya mchungaji, anayefuata ni nani? Si unamwambia uongo Mungu? Si unamwambia uongo Mungu? Concord. Kwa sababu umeanza kidogo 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 kidogo. Wizi, udokozi kidogo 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 kidogo, mwisho unakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia habari za Yeremia, ukisoma wafalme aliyokuwa anawahubiria neno la Mungu. Wafalme walichukia. Mfalme alikuwa sijui Zedekia yule alichukia kwa sababu aliposikia ujumbe wa Yeremia, alisikia sauti ya Yeremia, hakusikia sauti ya Mungu kwenye neno la Mungu ambalo Yeremia alilipeleka. Akasema huyu ananihubiria vibaya vibaya, mkamateni, mkamateni. Wakamtupa Yeremia kwenye shimo, anataka kumuua. Leo hii tuna Wakristo wengi wanaowapiga wachungaji mawe, wanawapiga manabii mawe kwa sababu wanakwazwa na neno la Mungu. Yesu anawauliza wana, neno hili linawakwaza? Ukikwazwa na neno la Mungu utaponea wapi sasa? Wapi utaponea? Anauliza, neno hili linawakwaza mpaka mnaondoka. Walimfunga Nehemia, wakamwingiza kwenye birika la maji, wanataka kumuua kwa sababu mfalme amekataa kusikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu lililokwenda kwa kinywa cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapomalizia, sauti isipokuja kwa njia ya neno, sauti ya Mungu isipokuja kwa njia ya neno, chukua hii, inakuja kwa njia ya ishara. Sauti ya Mungu isipokuja kwa njia ya neno lake, inakuja kwa njia ya ishara. Tazama kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari ule wa 8. Biblia inasema, basi itakuwa wasipokusadiki. Angalia hilo neno kusadiki. Wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Manake ishara ina sauti. Mungu anamwambia Musa aende akawaokoe watu wake kule Misri. Musa anamwambia wataniuliza, nani aliyekutuma? Uthibitisho uko wapi? Watakataa hawa watu. Mungu anamwambia tupa hiyo fimbo yako chini. Anatupa, inageuka nyoka. Alafu anamwambia aichukue, anaichukua inageuka fimbo. Akamwambia ingiza mkono wako kifuani, akaingiza, alivyotoa ukawa na ukoma. Alivyorudisha tena ukoma ukatoweka. Anamwambia sasa nenda, wasiposikiliza, wasiposadiki na kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Maana yake ishara yoyote Mungu anayoitoa ina sauti, na kwenye sauti ndiyo kwenye maelekezo, ndiyo kwenye ujumbe.
Mungu akitoa mapepo watu mahali hapa, ile ishara ina sauti, lakini wengi huwa hawasikii sauti ya Mungu. Wanaona tu mapepo, mapepo, wanakimbizana huko, wanatoka namna hiyo tu. Wameona sijui mchungaji, sijui mtumishi ndio katoa mapepo. Hawajasikia sauti iliyo kwenye ishara. Mungu afanyagi vitu kwa kubahatisha. Yaani katoka tu leo yule mtu umesikia sauti gani kwenye hiyo ishara? Kwa hiyo namwambia wasiposikia sauti kwenye ishara ya kwanza, watasikia kwenye ishara ya pili. Maana yake ile sauti ni ya kumfunua Mungu katika ukuu wake, kwamba Mungu anaweza, kwamba Mungu ni mwaminifu, kwamba Mungu ni mkuu kuliko miungu mingine yote. Lazima waisikie sauti kwenye ishara. Sasa shetani na yeye ni mtu wa kukopi na kupesti, ni mtu wa kuiga, na yeye anakuja na ishara, anakuja na ishara, na kwenye zile ishara anaweka sauti, kwa sababu sauti ndiyo ambayo mtu huwa anaifuata. Kwa hiyo swala sio tu ni ishara, swala ishara hiyo imebeba sauti ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Swala sio tu miujiza, lakini huo muujiza, hiyo ishara imebeba sauti ya nani? Kwa sababu sauti ya yule ambaye ndio iko kwenye hiyo ishara ndiyo utakayoisikiza na kuifuata. Labda utanielewa vizuri nikupeleke kwenye Matendo, kwenye Kumbukumbu la Torati. Ninapomalizia Kumbukumbu la Torati. Hii ni mambo muhimu sana, muhimu sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sikiliza kwa makini sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara na ajabu. Unaona mambo? Akikutolea ishara na ajabu, nabii au muotaji wa ndoto, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Angalia mstari wa 4. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule muotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee. Ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Bwana asifiwe sana. Haya ni maneno ya Musa, anawakumbusha wana wa Israeli wanapoelekea Kanaani. Anawaambia akitokea, akizuka. Mtu aliyezuka ni mtu ambaye hajaandaliwa. Anazuka, anazuka tu, nabii anazuka tu, mchungaji anazuka, hana maandalizi. Anasema akitokea nabii akafanya ishara na ajabu zikatukia, akaota ndoto ikatukia. Swala sio kwenye kutukia au kutokutukia. Swala ni sauti iliyobebwa na zile ishara inakuelekeza kwa Mungu gani. Kutukia hakuna shida, Mungu hana ugomvi. Lakini unasema akizuka akatenda ishara na ajabu zikatokea. Sasa watu huwa wanaishia hapo. Yule ni wa kweli, mbona kafanya ishara, mbona zimetokea, mbona watu wamepona, mbona? Soma neno la Mungu, soma neno la Mungu. Mungu mwenyewe anakiri ishara na ajabu zikatukia, lakini zile ishara na ajabu zimebeba sauti. Aidha ni sauti ya Mungu aliye hai au ni sauti za wageni. Lakini anasema akikueleza twende kwa Miungu mingine tukaitumikie. Anasema usifuate. Na huyo nabii kuuawa na auawe. Manake sauti yake inawapotosha watu wamuache Mungu aliyewatoa watu utumwani Misri. Mungu aliyetutoa kwenye vifungo vya dhambi, Mungu aliyetuhurumia tukaacha ulevi na ukahaba, huyu anataka kutupoteza turudi huko tena. Anasema kuuawa na auawe, maana anatupeleka kwa miungu mingine. Leo hii ni watu wangapi waliokwenda kwa miungu mingine kwa sababu waliangalia kutukia kwa ishara, kutukia kwa ishara, lakini hawajasikiza sauti iliyobebwa na ile ishara, hawajasikiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila ishara ni ya kukimbilia. Lazima ujiulize, hii ishara imebeba sauti ya nani? Sauti imebeba maelekezo. Inakuelekeza wapi? Inakuelekeza kufanya nini? Inakuelekeza kwa Mungu yupi? Jambo la kuzingatia sana. Shetani anaweza kuwa na watu, anaweza kuwa na watumishi, akawapa uwezo wa kufanya ishara na maajabu makubwa. Biblia iko wazi wanangu, kwenye Ufunuo anasema yule joka akampa yule nabii wa uongo uwezo wa kufanya ishara na miujiza mikubwa mikubwa, kwa sababu anajua kwenye muujiza na kwenye ishara ndiko kwenye sauti. Kwa sababu kitu cha kwanza anasema wasiposadiki, maana yake watasadiki kwanza kabla hawajasikiza sauti, lazima wasadiki kwenye ishara na maajabu. Hawezi akaisikiza sauti kama hajasadiki. Na ndio maana ishara na maajabu lazima zitokee, lazima ziwe za kweli, yani zifanyike. Kama mtu kaombewa anapona, ili kukufanya usadiki. Ukishafikia hatua ya kusadiki, huwezi kugoma kusikia sauti itakayokuelekeza kule. Kwa sababu nini? Kwanza umeshasadiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana hata kwa Yesu ukishasadiki kwamba yeye ni Mungu wa kweli, ukishasadiki kwamba yeye ni mtakatifu wa Mungu, ukishasadiki, kusikiza sauti yake ni kitu rahisi sana. Ndio maana shetani anajua lazima alete ishara na maajabu ili watu wasadiki, waseme mnaona ni mtumishi wa kweli. Ukweli au uhalali wa utumishi wangu hauko kwenye matokeo ya ishara na miujiza nitakayokuwa nikiifanya. Kwa mujibu wa Biblia inaweza ikatukia nikaota ndoto na ikatukia, lakini kitakachonipima mimi ni sauti iliyo kwenye zile ishara na maajabu zinawaelekeza watu kwa Mungu yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoto wangu, msiponielewa hapa basi tena. Basi tena. Inaweza ikafanyika ishara na miujiza mizuri kabisa, na kule ndani kuna sauti ya Mungu inayokuelekeza kwa Mungu aliye hai. That is perfect. Kwamba inakuonyesha ukuu wa Mungu, inakuonyesha utakatifu wa Mungu, inakuonyesha wokovu wa Bwana, inakuonyesha uaminifu wa Bwana. Lakini ishara na miujiza isiyo kuonyesha wokovu wa Mungu aliye hai, hakuna sauti ya Mungu hapo. Ishara na maajabu vinavyofanyika vya kweli, lakini havikuelekezi kwenye msamaha wa Mungu aliye hai, kwenye toba ya kweli, hakuna sauti ya Mungu aliye hai hapo. Ishara na maajabu ambayo haineni ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni ushuhuda wa mtu tu, ni sifa za mtu tu, hazikuelekezi kwa Yesu Kristo. Hizo ishara na maajabu zimebeba sauti ya miungu migeni. Wanangu, tusifuate, ni nyakati za mwisho. Ishara na maajabu zikuelekeze sauti yake, zikuelekeze kwenye ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba anaponya, ya kwamba anaokoa, ya kwamba anasamehe dhambi, ya kwamba anaweka huru, ya kwamba yani hapo ndipo penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasema Baba tunakuelewa? Roho Mtakatifu, wewe ndiwe mwalimu wetu. Hakuna anayeweza kumfanya mtu aelewe mambo haya katika roho yake isipokuwa wewe peke yako.
Mimi ni mtumwa nisiye na faida, nimetimiza wajibu wangu chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Ninaamini nimeisema kweli, tena kweli tupu kwa kiwango cha kimungu. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, yeyote aliyeisikia kweli hii, e Bwana, asipotee, lakini Bwana ukamhifadhi, kweli yako ikamgeuze, kweli yako ikamweke huru, kweli yako ikambadilishe, kweli yako ikamtenge na mafundisho ya uongo, kweli yako e Bwana ikampe uwezo wa kutofautisha sauti za wageni na sauti yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa mbinguni, o neema yako na ikazidi kwetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mchana huu leo e Bwana, ikiwa yuko mtu ambaye ni mdhaifu miongoni mwetu katika maeneo yote ya mwili wake, e Bwana, ninaomba e Bwana na kukusihi ishara ya uponyaji ikathibitishe uaminifu wako, ishara ya uponyaji ikathibitishe ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huu udhaifu toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai kwenye kifua chako, kwa damu ya mwana kondoo. Huo ugonjwa kwenye tumbo la uzazi toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huo udhaifu kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye pua, kwenye masikio toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka ishara na muujiza wa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wale waliofungwa kwenye makaburi, waliofungwa nafsi zao kwenye vifungo, oh Baba, dhihirisha ishara ya kufunguliwa kwao, maana umesema saa ipo nayo imeshafika. Wale walio kwenye makaburi wataisikia sauti yako na watatoka kwenye makaburi waliowekwa, watatoka nafsi zao kwenye mashimo waliowekwa. Oh, wanaishi kwenye ndoa lakini wao ni misukule wala sio wake tena. Wanaishi kwenye ndoa lakini ni wanaume ambao ni misukule, sio wao tena. Wanapoisikia sauti hii, ninawatoa, ninawatoa, ninawatoa kwenye haya mashimo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafsi yake ikarejee, awe mwanaume anayejitambua. Nafsi yake ikarejee, awe mwanamke anayejitambua. Nafsi yake ikarejee, awe mtoto wa kike anayejitambua, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe umesema na ishara hizi zitaambatana na wale waliaminio jina lako. Baba Mtakatifu, ninatamka ishara ya uponyaji, ninatamka ishara ya kufunguliwa kwao, ninatamka ishara e Bwana ya kuinuliwa, ninatamka ishara ya kufanikiwa kwetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Oh, kinywa cha Bwana kimenena haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na kutamka uhuru wa Yesu Kristo juu ya maisha yako. In Jesus name I pray believing. Amen. Sadaka ni nini? Shika sadaka yako tumtolee Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Kwa sababu hiyo nakutolea sadaka. Naomba Bwana neno hili likawe tiba kwenye maisha yangu. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, lakini Bwana naomba kwa sadaka yangu hii, kumbuka uzao wa tumbo langu, kumbuka maisha yangu ya kiroho. Neno lako linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Umeshawahi kuwaza kwamba hivi safari yako ya kiroho itaishia wapi? Umeshawahi kuwaza kwamba safari yako ya kiroho itaishia wapi? Mwambie Bwana, mwisho wangu wa safari ya kiroho utakuwa vipi? Kwa sadaka hii ninaomba e Bwana, madhabahu yako ikanikumbuke. Taje mume wako, taje mchungaji wako, taje jirani yako, taje unayeweza kumtaja. Mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Sadaka hii naiungamanisha na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inajua ninachostahili. Damu ya Yesu inajua watoto wangu wanachostahili. Maadui ni wengi, siwezi kuwalinda watoto wangu mwenyewe. Maadui ni wengi, siwezi kumlinda mme wangu mwenyewe. Maadui ni wengi, hatuwezi kumlinda mchungaji wetu wenyewe. Lakini leo kwa sadaka hii, Baba Mtakatifu, tukumbuke watu wa Potters kwa damu ya Yesu Kristo. Wala usifanye mazoea katika kumtolea Mungu aliye hai. Tunamaanisha hatufanyi maigizo. Baba Katika jina la Yesu Kristo. Sikia Mfalme wa Falme, sala, dua na maombi ya watoto wako, wengine kwa ajili ya watoto wao, wengine kwa ajili ya waume zao, wengine kwa ajili ya huduma zao, wengine kwa ajili ya maisha yao ya kiroho, wengine kwa ajili ya biashara zao. Baba Mtakatifu, umenipa neema Mfalme wa Falme ya kutamka baraka, e Bwana, lakini mtendaji, e Bwana, ni wewe mwenyewe. Nami e Bwana, kwa neno la Bwana ninawabariki watoto wako Mfalme wa Falme, wakabarikiwa mashambani, wakabarikiwa e Bwana mabwana maofisini, wakabarikiwa mjini na vijijini e Bwana, wakabarikiwa katika huduma zao, wakabarikiwa katika afya zao, ukabarikiwa uzao wa viuno vyao na matumbo yao, ukabariki e Bwana maisha yao, ukabariki kazi za mikono yao e Bwana, sawa sawa na ahadi zako e Bwana. Wale walioisikia sauti yako wakafuata maelekezo yako na kutoa fungu lake la kumi. Oh Yesu, wewe sio dhalimu Yesu. Kumbuka e Bwana uaminifu wa watoto wako e Bwana. Umesema aliye mwaminifu kwenye machache, oh, utamfanya kuwa mwaminifu katika yaliyo makubwa. Kwa damu ya mwana kondoo, ikiwa ni biashara, linda biashara zao na kuwainua zaidi e Bwana. Ikiwa ni masomo, oh Bwana, wape kufanikiwa. Ikiwa ni huduma, wapeleke kwenye viwango vya kimungu. Ikiwa ni afya, wape afya zilizo bora. Ninawabariki kwa jina la Bwana wa majeshi. Ninawabariki kwa jina la Bwana wa majeshi, wakastawi tena, wakainuke tena, wakafanikiwe tena, wakaimarike tena kwa jina la Yesu Kristo. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya mchana huo leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kukushukuru, amen. Basi tutamtolea Mungu kwa furaha na shangwe mbele za Bwana. Asante.